Naendelea kidogo, naendelea kidogo. Hii ni clip yangu ya pili sasa katika mfululizo ambao nimeamua kuzungumza. Nimesema hivi, nimesema kwamba nimesema the wisdom of the wise and the experience of the elderly, the experience of the aged is remembered and understood by their quotation. Hekima za wenye hekima na ufahamu wa wazee hujulikana na kukumbukwa kwa nukuu zao. Na nimesema kwamba nukuu zinakuwa ni fupi lakini zina maana kubwa, na kwa hiyo unaposikia nukuu lazima utafakari, lazima uengage mind yako katika kufikiria. Bahati mbaya kizazi hiki cha leo hakina muda sana wa kutafakari kile ambacho kimesemwa. Ndio maana ukiongea nukuu fulani watakwambia sasa ndio umemaanisha nini? Yaani hawana muda wa kufikiria. Sasa mimi nasema kwamba lazima kuengage mind yako, kuingiza akili yako, mawazo, fikra zako katika kujua mambo. Ama kuingiza mind yako katika kujua mambo. Na kwa hiyo nukuu ziko nyingi, nukuu ziko nyingi za watu mbalimbali. Moja ya nukuu yangu ni ile inasema, ukikataa kujifunza utakuwa funza. Ukikataa chuo utakuwa choo. Ziko nyingi. Nimesema bidii na umaskini ni sawasawa na paka na panya. Umeona hiyo? Bidii na umaskini ni sawasawa na paka na panya. Ndio maana ukiona mtu ambaye, moja ya sifa ya maskini wengi ni wavivu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu kimoja cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, anasema afanyie kazi kwa mikono milegevu huwa masikini. Anayefanya kazi kwa mikono milegevu huwa maskini. Unaona Mungu anaposema? Sasa usibishane na Mungu. Anayefanya kazi kwa mikono milegevu huwa masikini, lakini anayefanya kazi kwa bidii, mikono yake ya bidii, mikono ya bidii hutajirisha. Sasa ukisikia utajiri usitikisike, kwa sababu wengine wakisikia utajiri tayari kichwa kinataka kubasti. No, Mungu anataka watu wafanikiwe. God takes pleasure in the prosperity of his servants. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa sio nguvu hizi, nguvu zile zinakuja kupitia mawazo, ideas. Unasikia bwana, unapata revelation, unapata insight, unasikia, unapata plan, unasikia strategy, unapata skills and schemes, kujua jinsi ya kufanya mambo. Sasa ukitendea kazi zile plans na zile ideas, unakuta unafanikiwa. Kiukweli ni kwamba hii dunia inatawaliwa na mawazo. Dunia inatawaliwa na mawazo. Somo lingine. Lakini kwa hiyo tunasema kwamba hekima za wenye hekima na ufahamu wa wazee, uzoefu wa wazee, hekima za wenye hekima na uzoefu wa wazee hujulikana na kukumbuka kwa nukuu zao. Nukuu zao. Leo hii tunaona kwamba panakuwa na mambo yanaongezeka, vijana wetu wanaongezeka, form 4 wanaongezeka, form 6 wanaongezeka, chuo kikuu wanaongezeka, yani kila mwaka wanaongezeka, wanaongezeka. Wanataka kazi, wanataka ajira, wanataka shughuli ya kufanya. Hawana au hawanayo, yani inakuwa hivyo. Yani pana kila mwaka wanaongezeka, wanaongezeka. Sasa kama hakuna utaratibu wa kuwasaidia hawa wanaoongezeka kujua cha kufanya, then hiyo ni shida kubwa sana. Ni shida kubwa sana. Shida kubwa sana. Na kitu ambacho kinanishangaza sana ni kwamba viongozi, ninaposema viongozi kila wakati unaponisikiliza ninapozungumza viongozi, ukisikia nimesema viongozi, nimemaanisha viongozi wa dini. Na katika nchi yetu kuna Wakristo na Waislamu ndio wengi, tuna dini zingine. Lakini viongozi, nazungumzia viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa vyote. Unaposema viongozi, huwa unapata picha hiyo. Pata picha hiyo. Wanayo kazi ya kuzungumza maneno ili kuhamasisha watu wachukue hatua za kujiendeleza. Kwa mfano, umeenda kwenye kijiji, umekuta watu wanalima, lakini ulimaji wao ndio ule, anakuja saa 4 anaondoka saa 7 au saa 6. Sasa unataka umfanye walao awahi kuja kulima. Badala ya kuja saa 4, walao aje saa 2 asubuhi. Kama anakuja saa 2, aje saa 12.
Kama anakuja saa 1 aje saa 12. Kama anakuja saa 6 mchana awahi kufika mapema. Sasa ili aweze kuchukua hatua ambayo hajaichukua muda mrefu, lazima speech za viongozi zibadilike. Ukiona watu hawabadiliki ni kwa sababu wanachosikia hakina push ya kuwafanya wabadilike. Naomba mnisikie vizuri. Watu ili wabadilike, wachukue hatua ambazo hawajawahi kuchukua, ni lazima ifahamike kwamba kinachowabadilisha ni yale maneno kutoka katika vinywa vya viongozi. Nimekuwa mimi huko nikihubiri maeneo ya Mwanza. Nahubiri kule maeneo ya Mwanza masokoni. Wanakuja watu wanamkubali Mungu, wataka habari ya maisha ya Yesu, lakini hawana kitu, wako hoi. Na bahati mbaya ni kwamba watu wanaoishi nao ni watu ambao na wenyewe wako hoi. Kwa hiyo mawazo ambayo wameendelea kuyapata kwenye inner cycle zao ni mawazo ya kushindwa. Mawazo ya kushindwa. Kwenye Biblia kule kuna mtu mmoja alikuwa mtu mkubwa kidogo, alikuwa jemedari, anaitwa Daudi. Baadaye akawa mfalme, lakini alipokuwa mtu mkubwa kidogo akaijua na watu ambao walikuwa ni wa aina tatu: watu wenye dhiki, watu wenye madeni na watu wenye uchungu. Vitu vitatu ndio wakamfuata: watu wenye dhiki, watu wenye madeni na watu wenye uchungu. Watu 400 wakamfuata. Wana dhiki, wana madeni na wana uchungu. Daudi, kiongozi Daudi, akawakumbatia, akawachukua. Baada ya muda akawageuza wale watu waliokuwa wenye dhiki, madeni na uchungu, wakabadilika, wakawa mashujaa wenye mali na familia zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alikuwa na maneno ya kuwa inspire kuchukua hatua ambazo hawajawahi kuchukua, wakapata matokeo ambayo hawakuwahi kupata huko nyuma. Ndivyo nilivyofanya kule Mwanza. Ukifika Mwanza, fika Mwanza, unapozungumza ujue nimekwambia ukweli. Watu walikuwa wako hoi bin tabani, hawana hela, hawawezi kupanga, wanakaa katika nyumba za watu ndugu zao miaka yote. Wengine hawajui jinsi wanavyoishi, wengine hawana elimu, elimu yao ya chini, yaani vurugu za kila aina. Wanakuja kwenye kanisa, maneno nilokuwa nikizungumza yakaanza kuwa inspire, yakaanza kuwa motivate, yakabadilisha mitazamo yao. Kwenye neno la Mungu linasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kizungu inasema as he thinks in his heart so is he. Yaani anavyowaza mtu katika moyo wake ndivyo alivyo. Unawaza nini katika moyo wako, katika nafsi yako unawaza kitu gani? You become what you think. Na kwa hiyo hatua ya kwanza ya kumbadilisha mtu aweze kupiga hatua ni kumtajirisha katika ufahamu wake. Unasikia kile ambacho nasema? Unasikiliza ninachozungumza, najua kile ambacho nasema. Nina testimonies, nina mashuhuda wengi ambao walibadilika baada ya kunisikiliza, na walikuwa hoi bin taban. Wengine wamemaliza madigrii yao, wengine walikuwa hoi bin taban, hawana chochote, leo wamejenga majumba yao, wengine wametengeneza makampuni yao. Wengine walikuwa hawezi kuoa, leo wameoa na familia, na familia zinasoma na wanazidi kusonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unasikia, ukimbadilisha mtu katika ufahamu wake, sio unaongea ongea maneno maneno kwamba mjiajiri mjiajiri. Sasa wanajiajiri vipi? Tuache kuongea maneno maneno, tuanze kuwa na maneno ambayo yanaweza kufanyiwa kazi na watu wakapata matokeo tofauti. Hapo tu. Na kwa hiyo viongozi wote katika mambo ya dini, katika mambo ya serikali, mambo ya siasa, lazima kuwa na speech za mageuzi ambazo bahati mbaya sana watu wengi hawana. Viongozi wengi utashangaa, atakwambia ni mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, yani ndio mambo yake. Yes. Sasa wewe una watu milioni 1, milioni 2, 800,000, umeenda kuongea na watu 50,000, 20,000, unaongea habari za Yanga na Simba. Yanga na Simba inamsaidiaje kulipa bili za umeme na kupeleka watoto wake shule? Inamsaidiaje? Lazima tuambizane ukweli. Watu wengi wanadhani wanapenda ukweli kabla ukweli haujaja, lakini ukweli ukishakuja ndio wanagundua hawaupendi.
Fike wakati viongozi unajitathmini mwenyewe kwamba haya ninayoyazungumza kila wakati yanawasaidiaje hawa niliopewa dhamana kuwaongoza, yanawasaidiaje kuwapatia mwelekeo tofauti utakaowaletea faida. Umesikia ninachosema? Hii ni 2021. Mambo peupe. Hiyo tunaita kunyosha rula. Nyosha rula. Speech zako zikoje? Pima speech zako. Wewe umepewa, yani Mwenyezi Mungu akaona tu akupe nafasi. Amemtumia pengine Mheshimiwa Rais, umepewa li nafasi la mkoa, si ndio? Au li wilaya. Au umekuwa sio mkurugenzi wa nini? Unajua mwenyewe umepewa li nafasi gani? Alafu unakuwa na mapointless. Unaongea na watu pointless. Umeongea miaka yote mapointless tu pointless mpaka lini? Na mimi nakwambia hivi, vijana wanaongezeka. Wanaongezeka vijana. Form 4 ndio inamwaga hiyo, inamwaga. Form 6 inamwaga. Diploma zinamwaga, degrees zinamwaga. Wanakuja tu kila mwaka na vyuo vikuu vinamwaga kila mwaka, kila mwaka. Alafu hawa mnasema kwamba mjiajiri wenyewe. Hivi tukisema wewe wabunge wote mnyang'anywe hela zenu, unaelewa bwana? Yaani huna hela. Huna hela, si ndio? Huna hela. Tunyang'anye hela wote nyie wakurugenzi wote, nyang'anya kila kitu. Alafu tuambie mjiajiri. Mnaweza kujiajiri nyie? Yaani tuamue kabisa kwamba hivi, okay, nyie ambao mshakuwa wabunge sasa mnaacha ubunge. Wakuu wa mikoa wote mnaacha mkuu wa mikoa. Alafu mnanyang'anywa nyumba, mnanyang'anywa na magari na kila kitu. Alafu mnaambiwa sasa mjiajiri. Kwa sababu unapomwambia mtoto wa chuo kikuu ajiajiri, wewe fikiria ameenda chuo kikuu, kwanza ana madeni, baba yake ameuza mang'ombe, ameuza nini, anadaiwa. Na alafu kuna pasenti ya kulipa mengi. Yako mengi mapasenti. Alafu huyo mtoto sasa hana hela. Alafu unamwambia ajiajiri. Wakati katika masomo yote aliyosoma wala hujawahi kumfundisha jinsi gani ya kujiajiri mwenyewe. Hujawahi kufundisha. Alafu unatokezea tu mjiajiri wenyewe. Serikali haina uwezo kuajiri. Sasa tunawatendea haki? Nauliza swali, tunawatendea haki? Usinizime, unisikilize tu, unisikilize, usinizime. Je, hawa vijana wetu hawa tunawatendea haki kuwaambia wajiajiri? Tunawatendea haki? Tunawatendea haki? Yaani kama vile tunawaambia watembee juu ya maji. Unaweza kutembea juu ya maji? Unaweza kutembea juu ya maji? Alafu mnasema oh, unajua serikali inakwenda kuweka, serikali itaweka, yaani haiajiri isipokuwa inaweka utaratibu mzuri wa watu kujiajiri. Mnaenda kuweka utaratibu huo mzuri lini? Leo miaka 59 tunakuwa na miaka 60 ya uhuru. Bado mnasema mtaweka, mtaweka, mtaweka. Mbona hao wengine wakitoka nje mnawaambia 5 years wasilipe kodi na nini? Si mmeshawawekea tayari? Na sisi je, mmetuwekea wapi? Inachukua muda gani kuweka? Yaani lini? Kila kitu mnataka tulipe leseni hela, nini hela, sijui ni kodi. Tunazitoa wapi hizo hela? Tufike wakati ndugu zangu tuwe very practical in whatever we do. We must be very practical kuona, je, mimi ningekuwa katika nafasi ya huyu mtoto ametoka chuo kikuu hana hela, ningewezaje mimi kujiajiri? Jiweke mwenyewe wewe kiongozi katika ile nafasi, alafu uone kama ungeweza. Sasa kama wewe unajua kabisa wewe mwenyewe usingeweza, kwa nini unataka kulazimisha huyu mwingine aweze? Unalazimishaje? Je, umempa elimu hiyo ili imsaidie kwamba aweze, au tu unasema aweze? Ni sasa na kumchukua vijana vup, alafu mnawapeleka kwenye vita, hawajui kushika bunduki, hawajui kuifungua, kuweka, hawajui, alafu nataka washinde eti kwa sababu wako wengi mtashinda tu. Hawezi wakashinda kwa wingi wao. Kinachofanya washinde sio wingi, ni maarifa walionayo. Ndio maana kuna wengine katika jeshi anza kawa ni mtu mmoja, lakini kwa sababu amepata maarifa mengi ya mambo ya vita, unasikia mambo ya mazoezi na hivi na hivi, anaweza kawa mtu mmoja akafanya kazi kubwa sana kuliko watu wengi kwa sababu ya maarifa. Tumewapa maarifa, ndio swali langu hilo kabla sijaondoka. Tumewapa maarifa. Kwa hiyo tuweke utaratibu very practical, unaweza kufanyiwa kazi. Sio mnasema tu mtakwenda mtaweka lini? Pengine mngesema jamani, kuanzia sasa hivi kama nimezungumza nyuma, narudia tena, mnasema kuanzia sasa hivi ukianza biashara miaka 3 au 2 hautakiwi kulipa kodi. Huo ni utaratibu umeshajulikana. Unasikia bwana, nchi zingine huko, nchi zingine si tu kwamba mabenki ndio wanakopesha watu, no, hata serikali inakopesha watu kabisa, wanakopesha watu.
Yaani serikali inakuwa na hela kwa sababu ya kukopesha watu wao. Nchi zingine, najua ninachosema, usinibishie. Sina muda wa kuelezea sana. Kwa hiyo tuweke utaratibu unaotekelezeka. Utaratibu very practical. Kwamba huyu akisikia hivi anakwenda kufanya. Haya, wewe unazungumzia wakalime, wanalimaje sasa? Shamba kwanza hana. Haya, pembejeo anapataje? Mbolea. Anafanyaje? Weka kwamba bana utaratibu ni ABCD. Yeah, weka utaratibu. Nilikuwa wakati fulani nchi fulani huko, huko mbalimbali huko. Wakasema bwana, wale wanaofanya biashara ndogo ndogo hivi na hivi, serikali imesema kuna hela. Hela kiasi gani? Sema wewe mwenyewe tuambie unafanya shughuli gani hivi na hivi na hivi. Nikajaribisha pale. Ho, yani tena, yani nimeandika leo, kesho tayari wananilazimisha ni saini wanipe hela. In terms of millions za machine, kama ni machine, thousands of dollars, thousands of dollars. Yani wameweka utaratibu. Alafu nakwambia utalipa hivi. 3.5% ndio rejesho. 3.5. Wewe unakopa hela unalipa 20%, 18%. Utalipa lini? Utalipa lini? Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuwe very practical kwenye kizazi hiki. Vinginevyo tutafanya makosa yale yale, kizazi kinaingia na kizazi kinatoka. Naishia hapo katika siku ya leo. Naitwa Mzee Fumba Macho Bishop Mpemba. Niandike kama unasikia raha. Pepe yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com in 2021. Mambo peupe, tunanyosha rula. Agaya.